Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, ni muhimu sana sisi kuchagua marafiki, kwani hakika rafiki inaweza kuwa ni sababu ya kukuongoza wewe na rafiki ikawa ni sababu ya kukupoteza wewe. Siku zote Muislamu, angalia rafiki gani unayekuwa naye. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Musa al-Ash'ari kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, mathalul jalisu salih, mfano wa rafiki aliyekuwa mwema, waljalisu su, na mfano wa rafiki mwovu. Huu ni mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa, anasema kahamilul misk, ni kama mtu aliyebeba mafuta mazuri. Kwa mfano, mtu ambaye ni shughuli yake yeye kuuza mafuta mazuri, ukawa ni rafiki yako huyu. Wanafikh kir, na mtu ambaye shughuli zake ni za mambo ya kufua vyuma, kuchoma choma, kama vile fundi welding, akawa ni rafiki yako. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema fahamilul miski, ama yule mbebaji wa mafuta mazuri wa manukato, imma an yuhdhiyaka, ima atakupaka, pengine atakupuliza perfume, atakupaka kwa sababu ni shughuli yake yeye, ima anauza amebeba. Wa imma an tabtaiya minhu, au tanunua kutoka kwake, tanunua kitu ambacho kitakutia harufu nzuri. Wa imma an tajida minhu riha tayyiba, ima utapata tu kutoka kwake harufu nzuri. Hakukupaka, hukununua, lakini kwa sababu anayo amebeba, utapata ile harufu nzuri. Anaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa mfano, anasema wanafikhu kir, na yule mfuaji wa vyuma yule ni rafiki yako, wewe mfundi welding, umekwenda pale unapiga story naye, imma an yuhrika thiyabak, ima mtu huyu aweza zikaruka cheche pale ikakuchoma kwenye nguo yako, ukiondoka pale nguo yako tayari ina tundu imechomwa kwa sababu ya ule moto. Wa imma an tajida rihan khabitha, ima utapata harufu mbaya. Sasa mahali penye mambo ya vyuma, moto, nini, pale mahali mtu anatoka majasho, utakachopata pale ni harufu mbaya. Ndugu zangu katika imani, huu ni mfano ambao Mtume sallallahu alaihi wa sallam ametupa kuhusu marafiki. Ni lazima mimi na wewe tunapochagua marafiki tuangalie rafiki ambaye huyu atatupeleka katika mwongozo mwema, na tusichague marafiki ambao itakuwa ni sababu ya upotovu wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe marafiki waliokuwa wema, na Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na marafiki wabaya. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.